Brother, nashukuru sana. Nashukuru nimeweza kupata hizi nguo, japo nimechukua kwenye hizo nguo chafu, lakini sio mbaya, hizi zina unafuu kidogo. Ila kaka, nilikuwa nataka nikuombe ombi moja tu. Unaonaje ukiniruhusu nikiingia kwenye chumba cha mke wangu? Nataka nikachukua ka kitu fulani hivi. Lakini brother, nakuahidi kuna kakitu nataka nichukue, ni kakitu kangu lakini ila nitakubalansia kiasi kidogo tu na wewe. Tutagawana gawana hivyo hivyo tu. Maana nataka nikachukue, kuna hela yangu nilikuwa nimeitunza sehemu. Sasa nitakupata kiasi cha 20,000 au 30 hivi, sio mbaya. Nakuomba lakini.
Hakika wewe ni mtu uliyeumbwa na tamaa. Wewe ni mtu uliyeumbwa na tamaa sana na hautoridhika kamwe katika maisha yako. Na ndio maana umepata maisha mazuri ukachezea. Hebu angalia, sikuruhusiwa kukuambia hata usogeze mguu wako kwenye huu mlango, lakini nimekubali umefungua mlango, umeingia kwenye nyumba kubwa, nyumba ambayo bosi wangu kakataa kabisa nisikuruhusu hata usogee pale. Nimekusaidia kama mwanaume mwenzangu, umekuja umebadilisha nguo, bado unaanza kuniambia kwamba uingie kwenye chumba cha mkeo tena ili uharibu kazi yangu, na unajua kabisa hii kazi nimefanya kinyume na utaratibu wa kazi yangu. Hata kama akifika hapa Madam Diana saizi na kwa sina sifa kuendelea na kazi mimi, hawezi akaniamini kwa chochote kile. Nimekuacha kama mwanaume mwenzangu, umechukua nguo umebadilisha vizuri, bado unapata tamaa tena kuingia kwenye chumba cha mkeo ili iweje? Uibe vitu niingie hatiani mimi? Mbona hamnaga moyo wa kuridhika nyie? Tamaa zitakuponza kijana, naomba ondoke hapa nipishe.
Hapana, hapana, sio kwamba ni tamaa brother. Yaani ndichokuwa nakwambia kwamba ni kiduchu tu, ka muda kaduchu tu. Yaani nikichukua muda sana labda inaweza kaa dakika 2 tu. Mimi najua nachukua tu kitu, lakini kaka, haya ni mambo ya kukubaliana tu. Wewe unatafuta pesa na mimi natafuta pesa. Nahitaji nipate pesa matumizi kama unavyojua. Wife kanikatia waya mpaka sasa hataki hata kupokea simu zangu, hataki hata kuongea na mimi. Kanifukuza kwenye nyumba kubwa, naye ndio mwenye mali. Sasa brother, wewe umekuja kutafuta hela na mimi natafuta hela. Naomba basi uniruhusu, nitakupa kiasi basi, nitakuongezea hata 20,000 iwe 50,000. Naomba lakini eh.
Hii ni amri ya kijeshi, naomba utoke nje. Mpumbavu wewe. Ulihisi kwamba mimi nimekuja kushashika na hizo visalafu vyako unavyoniambia mimi? Muone jinsi ulivyo. Umekosa haya mwanaume mtu mzima. Yaani nakusaidia afu unaanza kuleta mambo ya jeuri jeuri hapa. Unanitangazia mimi rushwa ili niache kazi kwa tamaa za pesa kidogo. Ningetamani hiyo rushwa, nisingekuja kufanya kazi hapa kwa Madam Diana. Ningefanya hata kazi za ujambazi kwa za kuvunja benki na nyumba za watu nikapata pesa kwa nguvu nilizonazo na taaluma ndio nayo, lakini nimeamua kutafuta pesa halali. Nimekubali kupokea mshahara wangu na marupurupu anaonipa bosi. Naomba ondoke nje. Naheshimu kazi yangu, naheshimu utu wa mtu pia.
Da, jamaa kauzu kweli yani. Kaninasa kibao, utafikiri nimepigwa na ubao yani. Mikono imekomaa kama chuma. Ah, sasa jamani, nafanyaje sasa? Pakulala ninapo jikoni sawa, lakini nitakula wapi? Maana sina hata pesa hapa. Simu yangu yenyewe sijui hata iko wapi. Ningeenda kuweka bondi hata simu angalau nikapata pesa ya matumizi. Ah, basi bana, jamaa naye kanikandia vibaya kweli yani. Atakuwa ni jambazi kweli huyu. Jamaa gaidi hivyo. Atakuwa ni jambazi maana kofi moja tu. Maumivu hadi sasa nasikia. Haya ndo majambazi yalioshindikana haya. Ah, basi bana, acha niende zangu bana. Sije nikazua taharuki hapa nikaaibishwa bure.
Tumekutoa ndani kwa sasa. Lakini binti, naomba uwe makini sana na mizunguko yako huko mtaani. Na nataka nikupe tahadhari moja. Jaribu kusikiliza sana ushauri wa watu wazima. Nimekuachia na niliamua kufanyia kazi mambo yako haya. Uliniambia sawa kwamba hili tukio ni kama umetengenezewa, sio la ukweli, na watu hawa wanakuchezea mchezo na walikuibia pia. Sikukuamini haraka haraka, lakini alivyokuja huyu shangazi yako, si ni mama yako, kidogo akawa ni mtu mwenye busara sana na nimuelewa kidogo. Nikamuelewa kwa sababu uliongea naye ukamuelewesha kila kitu, akaniambia, nikaamua kuyafanyia kazi na kweli akawa ni ya ukweli. Ila wewe sikuweza kukuamini mapema kulingana na muonekano wako. Unaonekana ni msela tu, binti mmoja ambaye unajiachia achia tu, hujiheshimu. Ndio maana unakosa sifa hata kusikilizwa. Lakini tutakuhitaji tena, ukapumzike, uoge. Sawa?
Asante sana afande. Nashukuru sana, nashukuru mno. Ni kweli mimi yule ni shangazi yangu, ndiye aliyenilea mimi. Yaani yule ni kama mama kwangu, kama baba kwangu.
Nitajitahidi kufata ushauri wake, sitaenda tofauti na yeye, na kuahidi. Na kuahidi afande, naomba uniamini. Nashukuru sana kwa kuyafanyia maneno yangu kazi. Wale walikuwa wananisingizia tu. Kwanza yule binti mimi ndo aliniibia zile 500,000, akaniibia na nguo zangu. Lakini wakaamua kunigeuzia kesi. Eti ana mimba, nimempiga tumboni. Kumbe kuna kitu walikuwa wamelenga kwangu. Yaani wale walikuwa sio watu wazuri. Eti ana mume. Mwanaume mwenyewe mvuta bangi, hata alikuwa sio mume wake. Lakini cha mno mimi nashukuru sana afande. Hakika leo na furaha sana. Asante sana afande.
Ndio maana nimekuambia kwamba jaribu kuwa makini sana. Uwe makini kwa hatua zako unazozipita. Haya yote yamesababishwa na wewe kuwa ni kilukaluka wa hapa na pale, kuwa na marafiki wasioeleweka. Lakini mtu huwa na marafiki wasioeleweka kwa sababu naye haeleweki pia. Ninakuonya kama mwanangu, nakuona kama binti yangu, ndio maana nakupa wosia huu. Nisingeweza kukuambia maneno yote haya, lakini nenda nyumbani kwanza. Tutapokuhitaji tutakupigia simu. Nadhani kesho au kesho kutwa utahitajika uje hapa ili tuanze kufanya process za kuona tunakusaidiaje juu ya mali zako zilizopotea. Lakini uwe makini sana binti.
Nakuletea taarifa za kuibiwa, unaanza kunishushua. Inaonekana mimi kama ni muongo, inaonekana mimi ni mchonganishi. Mnaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Tena hata mama Kazola nilimsikia ananong'oneza, anasema eti umenikomesha. Unanikomesha mimi au mnajikomesha nyewe wenyewe? Mimi nawaletea taarifa za mtu anayewahujumu, anayewaibia kimya kimya. Nyie mnaanza kuniambia kwamba nyie ndio mnampa hizo pesa, mnampa hizo mali. Kwa hiyo kumbe inaonekana mnamjali sana, mmemnunulia nyumba, mmenunua na gari, ila mimi natembea kwa mguu, baba yako anatembea kwa mguu. Unamnunulia gari mfanyakazi tu, tena mtu ambaye hata hajulikani ametoka wapi, mtu akuja tu, jitu moja jeusi jeusi tu fulani, juaji juaji tu la kipumbavu, eti linanunuliwa nyumba na gari. Baba anatembea kwa miguu, hata anapewa kwa masimango. Haya, tutawaona mtafika wapi? Nasema tutawaona, tutawaona nasema.
Mama yangu, najitahidi sana kumpenda ndugu yangu, lakini kila siku ya Mungu anazidi kunichukia tu. Lakini mama, hata mimi ni mwanadamu pia. Kuna wakati nachoka kuyavumilia haya yote. Hata kama ungekuwa wewe ni mama, basi wewe uvae uhusika wangu. Unapambana kadiri ya uwezo wako, unaleta hiki, unafanya hiki, basi ili mradi ndugu yako akufurahie, uunge udugu. Lakini ndugu yako ndo kwanza anakaza na kukata udugu wako, anakaza na kukushambulia, yuko lazi hata ufe, anachukia maendeleo yako. Mama, mimi nifanye nini mama wangu? Ninafikia hatua na mimi nimechoka kama mwanadamu, nashindwa kuyavumilia yote haya mama. Nimechoshwa na mambo ya Juma mama wangu.
Ni kweli mwanangu Nshumile, unayoyasema yote ni ya kweli kabisa. Lakini ukumbuke wewe ni mwanaume. Hayo yote umeumbiwa. Mimi nikuombe tu mwanangu Nshumile, achana na Juma. Achana naye kabisa. Hata kama atasema chochote kile, we mpuuzie. Angalia malengo yako tu na uzidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuwa wewe, watu wengi wanakutegemea, tukiwemo sisi. Una familia Nshumile, pia kuna malengo yako bado hajatimia. Mimi nachoona hapo cha muhimu ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi ya hapo. Hakika adui zako ipo siku watatambua umuhimu wako, wataibika mbele za Mwenyezi Mungu na watakuona wewe ni mtu mzuri. Achana nao kabisa. Tena kama Juma hata asikuumize kichwa, yule ni mjinga tu mwanangu, achana naye kabisa. Mume wangu, najua kweli unaumia na kinachokuumiza ni mtu mmoja tu wala sio mtu mwingine, naye ni Juma. Sasa nikuombe mume wangu kipenzi, kumbuka mke wako kipenzi kabisa, Angel wako yuko pamoja na wewe. Wazazi wako kule kijijini wako pamoja na wewe na wanakupenda sana.
Wazazi wangu wako pamoja na wewe na wanashukuru sana kwa misaada unazokuwa unawapatia huku kijijini, na wanakupenda sana mume wangu Nshumile, mamake Juma, Azamu, wote wako pamoja na wewe na wanakupenda sana mume wangu. Sasa kwa nini ukubali mume wangu kukatisha tamaa na mtu mmoja? Mtu mwenyewe umeshamzoea mume wangu, we mpuuze tu. Mke wako mimi nipo kwa ajili yako mume wangu. Naomba usiwaze hayo mume wangu. Tunakupenda, ni watu wengi sana tuna. Ni kweli kabisa, ni kweli anachokisema mwinga wangu. Mi mwenyewe hapa Nshumile niko pamoja na wewe na ninakuunga mkono. Sasa kwa nini ukatishe tamaa na mtu mmoja, tena mjinga mmoja tu, mpumbavu mmoja asiyejielewa? Nshumile, sisi tunakupenda sana. Mi mama yako nakupenda mno Nshumile. Baraka zangu zote nakupa wewe na Azam. Hakika nawapenda sana. Hata kama nitashinda kugombana nao, mimi nitamwombea dua Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu watoto wangu wawili. Hakika nawapenda sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa mema na atawazidishia. Kwa hiyo Nshumile, nikuombe usihofu wala usikate tamaa kwa ajili ya mtu mmoja, kwani sisi ni wengi sana tunaokupenda kuliko hata huyo anayekuchukia.
Kwa hiyo umesema kwamba hati imeshapatikana, Na huyo ndugu yenu yuko tayari kufanya biashara au ameshailisha?
Hapana, ailishe kwa nini sasa? Hawezi akailisha, ratiba ya biashara iko pale pale, na ilikuwa hati tu ndio imetukwamisha. Unajua hati kumbe tulikuwa tumeisahau sehemu, ndio ikabidi kwanza kuifuatilia, tukaikuta. Sasa tulivyoipata kukatokea changamoto za hapa na pale, ndio maana tukachelewa kukupa taarifa, lakini kwa taarifa iliyopo mpaka sasa hati ipo. Nilikuwa nakutafuta tu wewe ili tuweke mambo sawa, tupange lini tupeane pesa. Nadhani kila kitu kiko sawa, ni wewe tu andaa pesa yako, ukitaka leo, kesho, kesho kutwa, tunaenda kuandikishana, tunakukabidhi hati yako, unatukabidhi pesa, eneo linakuwa la kwako, na ni eneo zuri sana lile, umelenga penyewe. Hata kama ni kujenga hoteli itakuja kukulipa baadaye.
Basi waambie wajiandae, lakini itabidi iwe kesho kutwa. Kesho kutwa tumalize biashara, ila waambie kwamba itabidi wapunguze bei. Ile bei waliohitaji mwanzo ni bei kubwa sana. Kuambia kama wako tayari kuuza, sizidishi milioni 40. Ilikuwa kwamba nitoa 55 sawa, lakini nilipata eneo jingine hapo jirani kwenu linauza milioni 25 tu, lakini liko sambamba na la kwenu, ila kwa sababu nilikuwa nimelipenda hilo lenu, waambie nitatoa milioni 40, siwezi kuzidisha hapo. Ikishindikana basi itabidi nikachukua la milioni 25 tu. Kwa hiyo waambie wakiwa tayari kuuza, mtanipigia simu kesho kutwa tufanye biashara, niwape pesa yenu, nikabidhi hiyo hati, tufanye maandishi pia.
Dada, umenibandua bandeji yangu. Yaani unatudanganya kwamba una kidonda, hicho kidonda kiko wapi? Yaani we binti, unasubutu kuweka bandeji bandia na unaweka rangi nyekundu ili tu utuaminishe kwamba umeumia. Hakika wewe ni mpumbavu, sijapata kuona. Yaani umeiba pesa za mtu, umemwibia vitu vyake na bado unaanza kugushi vitu, unafanya vitu vya uongo kutudanganya sisi ili uweze kulipwa. Yaani mtu umemwibia, halafu tena unataka ulipwe. Sasa tutawakomesha. Wewe na dokta wako tunawaweka selo moja, ndio utakoma mpumbavu. Mpumbavu mkubwa wewe. Humu ndo pana kustahili. Ukae humu na dokta wako. Mjue mnalipaje hiyo pesa, mnalipaje hivyo vitu vya watu. Mtoto mdogo lakini utapeli kama wote. Na ulivyoweka bleach sasa. Yaani Hizo pesa za watu mtarudisha, na hivyo vitu vyote lazima uvirudishe. Wewe una unafuu, lakini huyo dokta anakosa kubwa sana. Atajuta, atajuta. Dokta,
Nitolee kielele chako cha kubimbi. Shika yako na shika yangu. Naomba usinisemeshe kabisa kwa lolote. Angalia, umenisababisha nimeingia eneo hatari kwa afya yangu. Eneo gumu, sije kufika eneo kama hili tangu nimezaliwa. Napasikiaga tu. Kumbe pana harufu kali. Watu wanakunya humo, wanakojoa humo, kila kitu humo humo. Tena usiniambie wala usiniangalie. Mshenzi mkubwa wewe. Naweza nikaamua nikakulalua sasa hivi hapa. Nione na sura yake jinsi ilivyo. Uongo uongo tu na matamaa ndio umenisababisha unifikishe humu. Muone ulivyo. Upumbavu wako ndio umeniponza. Tena usiniangalie.
huyu si ndio yeye yule? Ndio yule kijana, ndio yule Azamu. Atakuwa amekuja kufanya nini hapa? Au atakuwa anamsubiri mwanamke wake? Acha nijipitishe. Nijipitishe nione. Kama atakuwa kweli na mwanamke hatanichunia, lakini kama atakuwa na mwanamke lazima atanichunia. Na mimi sitakaa. Unaweza ukakaa, kumbe kweli alikuwa na mwanamke hadi akatoka kidogo, afu mnaanza ugomvi. Nimekuja kupunguza stress na shangaa naongeza stress na manundu juu. Hapana, mimi sipendi ugomvi. Sipendi ugomvi kabisa na mwanamke mwenzangu. Acha kwanza nijipitishe, naweza nikasema nimpitilize yakawa mengine. Acha nione.
Hawa wahudumu nao si wanazingua nini tu. Nimeagiza kinywaji mpaka saizi. Yaani dakika nzima mtu kafata vinywaji. Na maana kaunti iko mbali sana, au hivyo vinywaji vilikuwa vimeisha, imebidi nao wakanunua kwanza. Nilikuwa nahitaji Grand Malta yangu ya baridi. Sihitaji kutumia kilevi chochote, maana mimi sio mtumiaji wa vilevi hata kidogo. Na sihitaji nitumie soda. Naogopa sana vitu vyenye sukari nyingi. Walau ingekuwa juisi ya kusagwa bora. Lakini haonekani mpaka sasa. Ngoja nivumilie kidogo. Wakizingua natoka tu hapa. Siwezi kurudi hapa tena kupata huduma kama ndo hivi.
Hi.
Oh, Diana, umefikaje hapa? Sikutegemea hiki, imekuwa kama surprise hivi. Karibu tuketi. Karibu tuketi kwenye kiti basi.
Mi nikajopo na mwenzako hapa, labda umemsubiria ametoka kidogo. Kumbe upo mwenyewe tu, na ndio maana nikapita pembeni kidogo.
Oh, hapana hapana. Nimejisikia tu kuja kukaa mwenyewe hapa. Nilikuwa najaribu kurefresh mind kidogo, kuna vitu kwenye akili yangu haviko sawa. Ndio maana nikaamua kwamba walau siku yangu ya leo ishie hapa, niagize vinywaji, ninywe, nikae nitafakari pia. Baadaye nipate chakula nirudi nyumbani. Sikuja na mtu yoyote yule hapa, wala sina kampani yoyote. Pengine wewe ndio utakuwa kampani yangu sasa. Hata kama tukiongea dakika 10, 15 hivi, sio mbaya, nadhani nitakuwa nimebadilisha kitu kwenye ubongo wangu. Lakini niko mwenyewe tu Diana. Niambie, mambo yanaendaje lakini? Zatoka siku ile tulivyokutana.
Ni nzuri tu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutana tena wazima. Mi mwenyewe hapa nimeona kama ubongo wangu haupo sawa, umevurugwa. Nikaona nije hapa. Unajua huwa napenda sana kuja kwenye hii hoteli. Huwa ina utulivu mzuri, yaani mtu kuona tatizo la ubongo, wewe njoo hapa tu. Kuna utulivu mzuri sana, napapenda sana hapa. Unajua, yani nimevurugwa sana leo. Nikaona nije nipumzike hapa. Afu nahisi kama mimi na wewe tuna tatizo moja na ndio maana tumekutana hapa.
Kweli kabisa Diana, eneo hili ni tulivu sana na ni zuri, lakini kuna changamoto moja tu. Nimeagiza kinywaji hapa, zimepita dakika karibia 6 sasa, sijapata chochote. Nahisi kitu nilichoagiza kilikuwa kiko mbali au walikuwa wameishiwa bidhaa, imebidi na wao wakachukue kwanza ndio waniletee.
Juliet, ni kweli kwa sasa tumeamua kurudisha penzi letu, tumeamua kurudisha mahusiano yetu pia.
Nimejaribu kuongea na baba tangu jana naongea naye, lakini nashukuru kwamba ameamua kukubaliana na mimi. Unajua baba alikuwa amekataa kabisa kwamba mimi na wewe tusirudiane kulingana na kile kitu ulichonifanyia. Ila nimemwambia baba kuwa duniani hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Dunia hii kila mmoja ni mkosaji, ila huwa inategemeana kila mmoja kakosea kitu gani na kwa wakati gani, lakini pia kasababishwa na kitu gani kukosea. Nimeongea na baba mambo mengi sana. Baba akanielewa, kaniruhusu kwa sasa tuwe pamoja.
Asante sana Dominic. Yaani Dominic, naomba nikupe asante nyingine na asante nyingine ya baba. Hakika nimefurahi sana leo Dominic. Naomba mwambie baba nashukuru sana. Baba ana busara sana. Na nimefurahi sana Dominic ulivyoniambia baba amekubali mahusiano yetu yaendelee. Na nimependa sana ulivyopangilia hapo kwa mkosaji. Hakika leo umejua kunifurahisha Dominic. Umejua kunifurahisha sana. Dominic, nakupenda sana. Nakupenda, we ni kila kitu kwenye maisha yangu. I wish tungewahi kufunga ndoa na tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu ili asije akaingia shetani katikati yetu ikaa kama mwanzo. Dominic, nakupenda mno. Natamani nipate neno la baba. Hakika leo umenifurahisha sana kipenzi changu.
Ni kweli kabisa, lakini Juliet, baba akaniambia kitu kimoja. Baba akaniambia kabla tujafanya chochote kile, inabidi tukapime kwanza, tukapime virusi vya ukimwi, tujue afya zetu. Maana anasema wewe ulikuwa kwenye mahusiano mengine, ulikuwa na mtu mwingine, mtu ambaye naye alikuwa na watu wengine pia, lakini mimi nilikuwa mwenyewe tu, japo huwezi ukaniamini. Simaanishi kwamba kukuambia tukapime labda sikuamini, hapana. Hata mimi usiniamini, tusiaminiane, tukapime kwa ajili ya usalama wa afya zetu. Nadhani tukishapima itakuwa ni rahisi sasa kuanza maisha yetu kwa furaha na upendo wa dhati pia, na tutakuwa huru kufanya chochote kile. Sawa Juliet?
Sawa Dominic, haina shida. Mimi nimepima juzi tu, lakini ningependa zaidi tukaenda kupima kwa pamoja, tukapata majibu ya pamoja. Hakika nitafurahi sana Dominic. Mimi sina shida yoyote ile. Baby, nilikuwa nimekuja kukuambia mama ameniamsha asubuhi asubuhi. Alikuwa amekuja mchungaji wa kule kanisani kwetu. Alikuja na barua amepewa na daktari wa kanisani kwetu. Anasema inatakiwa tukapime virusi vya ukimwi ili waweze kutangaza ndoa yetu, na kama unavyojua taratibu ya ndoa za Kikristo lazima tupime mara tatu, miezi mitatu mfululizo, ndio ndoa yetu ifungwe. Ndio maana nimeamua kuja mapema yote, mpenzi wangu.
Mimi nadhani ili kwangu hapana shaka hata kidogo, kwa sababu venye unajua kila chachi iko na pilazi zake, so hatuwezi kwenda kwa send off wala kufanya chochote. Lazima tuanze hizi stage za mwanzo, lazima tuanze na hatua za kwanza za kufunga ndoa, na ndoa ilitangazwe, watu wapewe tarehe ya kwenda kusherehekea, lazima muwe mmepima virusi vya ukimwi, na so sioni kama kuna ugumu kwenda kuchukua HIV test. Mimi niko tayari, sijui mwenzangu kama uko tayari.
Baby, mi mwenyewe niko tayari, niko tayari hata leo. Lakini wasiwasi wangu unajua ni nini? Tumeshafanya tayari mapenzi mimi na wewe zaidi ya wiki 2. Sasa panawaza itakuwaje? Unajua tulikuwa tushazidi sana mpenzi wangu, Mpaka pale mama aliponizuia akasema nisifanye naye chochote mpaka pale tutakapofunga ndoa yetu ya halali, tutakapofanya sherehe. Sasa wasiwasi wangu, tulifanya yote hayo bila hata kupima virusi vya ukimwi. Sasa sijui itakuwaje. Tamaa zetu za kimwili zilituongoza, hatukufikiria yote hayo. Najua hata wewe hukuwaza, hata mimi mwenyewe. Mi nawaza sana mpenzi wangu, hata sijui itakuwaje. Dada, nakwambia najuta mie, najuta sana. Ni kama ulivyokuwa unaniambia niwe makini sana, lakini nimeshindwa. Nimeangukia kwenye wimbi ambalo ni zito sana. Nimepata alama kuondoka hadi nife, hadi umauti unikute dada. Hakika, hakika nimepata hasara kubwa sana dada. Najuta kwa nini sikukusikiliza. Dada, dada, mimi ni mwasilika. Yule mganga ameniambukiza. Dada, siwezi kupona tena mimi kwenye maisha yangu. Ugonjwa huu mpaka nitakufa nao. Dada, naumia sana jamani. Naumia sana. Kwani nimekosa nini jamani? Kwa nini Mungu anaamua kuniadhibu hivi? Dada, dada, mimi ni mwasilika. Yule mganga kanipa ukimwi. Mdogo wangu, pole sana, pole sana mdogo wangu. Nakuonea huruma sana jamani, pole.
Vipi Jembe? Mbona unaonekana kama umechoka sana? Umechoshwa na kitu gani?
Nakwambia wewe acha tu. Ulishaonaga kwamba umepeleka kesi kwa afisi, tena kesi ya nyama za mbuzi. Mnafika mnaamuliwa, inaonekana kwamba zile nyama za mbuzi zikae ofisini, na hiyo ofisi hiyo kamanda anayoisimamia anaitwa fisi. Unadhani kitakachofuata ni nini? Kitakachofuata huyo kamanda fisi ni kuzila nyama zote za mbuzi, alafu mkija kesho yeye ndo anaanza kuwauliza hamna kesi nyingine ya mbuzi. Ina maana anaombea zitokee na kesi zingine za nyama ya mbuzi mzipeleke ofisini kwake. Ndicho nilichokipata leo. Yaani hata sina hamu, sina hamu kabisa. Nimechosha mwili wangu, akili yangu na mdomo wangu. Yaani nimejidharau sana, nimejiona sifai, tena sifai sana.
Unajua mimi sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa. Kwanza hujanipa ripoti hata kidogo. Umeenda kumwambia Kazola. Umemwambia Kazola jinsi Nshomile anavyofanya ujanja janja anamuibia. Umemwambia Kazola kwamba Nshomile amenunua gari. Umemwambia yote hayo. Umemwambia kwamba sasa wanaishi vizuri na mke wake, wanabadilisha nguo, wanakula vizuri na mke wake ameshabadilika. Umemwambia yote hayo. Maana unaanza kuniambia habari nyepesi nyepesi tu. Hujaniambia hata ripoti ya Kazola anasemaje kuhusu Nshomile.
Ina maana kumbe wewe hata hukunielewa. Nilivyokuwa nasema kuhusu hiyo kesi ya bwana fisi na mbuzi, nilikuwa namaanisha nini unajua? Nimemwambia Kazola yote hayo. Nimemwambia kila kitu hadi mabadiliko ya mke wa Nshomile, hadi kununua gari. Lakini nilichojibiwa na Kazola, ameniambia kwamba na hata hapo ni kidogo. Ana mpango wa kumpa gari mpya. Ana mpango wa kumpa gari ya 0 kilomita. Ana mpango wa kumnunulia nyumba nyingine. Ana mpango wa kumwongezea mshahara na marupurupu ili apendeze zaidi ya hapo. Nakwambia nimekomeshwa. Nimekomeshwa na kiherehere na akili ikachoka. Nimechoka akili hadi mwili. Nakwambia sina hamu. Sina hamu hapa.
Da, asi Nshomile ni mchawi kabisa huyu. Ni mchawi. Hata mimi nimeishiwa nguvu pia.